Iliyosomwa hapa, kila ambaye amesikiliza, Allah aende akamwondoshee mitihani ya mchana na usiku, aende akamnusuru na mabalaa ya mchana na usiku, aende akamfungulie riziki zake, atujalie kila la kheri, atuepushie kila la shari, atupe mahitaji ya nafsi zetu. Ndugu zangu, kwa mujibu wa Qur'ani, Allah anasema Qur'ani ni ponyo, Qur'ani ni pozo na Qur'ani ni rehma. Lakini ili Qur'ani iwe ponyo kwako kuna sharti, ili Qur'ani iwe pozo kwako kuna sharti, na Qur'ani ili iwe rehma kwako kuna sharti lake. Sharti lake ni nini? Allah subhanahu wa ta'ala anasema lilmu'minin, Qur'ani ni ponyo kwa waumini. Sema la ilaha illa Allah, sema tena la ilaha illa Allah. Muumini ni nani? Sio kila mtu muumini. Kuna mtu anajua kila mtu muumini. Muumini ni mtu ambaye anaonekana alipoamrisha Allah na aonekani alipokatazwa na la ilaha illa Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema mu'mini wa kweli ni yule ambaye akisikia limetajwa jina la Mola wake, basi katika moyo wake anakuwa na hofu. Tujiulize mimi na wewe, mara ngapi tunaposikia jina la Allah linatajwa tunakuwa na hofu katika nafsi zetu? Mara ngapi tunaposikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mioyo yetu inajenga hofu? Na mara ngapi tunaposikia jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mioyo yetu haijengi hofu? Leo wengi kati yetu tukisikia jina la Mungu tunasikia kama wimbo tu, tunachukulia kawaida tu, wala hatushtuki kabisa. Kama tungekuwa tukilishtuka kwa kusikia kutajwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi misikiti ingelijaa na isingelitosha kabisa. Sema la ilaha illa Allah. Lakini leo Waislamu tupo wengi kweli kweli, lakini nenda misikitini watu ni wachache kweli kweli. Uongo kweli? Kwa nini? Kwa sababu watu wengi hawana hofu katika nafsi zao. Sema la ilaha illa Allah. Sema tena la ilaha illa Allah. Wengi leo hatuna mpango na mambo ya Mungu. Wengi leo Mungu tumemweka kando kabisa. Mtu kwenye jambo la Mungu kulikimbilia anaona tabu sana, lakini jambo la sheitani kulikimbilia anasikia starehe kwelikweli. Mfano, katika eneo hili leo hapa angetangazwa anakuja msanii wa muziki, tungekuwa sie tu hapa kina mama hapa, angetangazwa anakuja msanii, watu angekuwa ndio sisi tu peke yetu, pangetosha hapa? Hapa pasingetosha toka asubuhi. Uongo kweli? Uwanja ungejaa, watu pakukaa pangekosekana. Lakini kwa sababu hata huyo Mwenyezi Mungu wamekuja watu wachache, tena wachache wenyewe wengine wanyonge, na mwingine amekuja hapa kwa sababu nyumbani kazi ya kufanya hana, anasema ngoja nikapoteze poteze muda kwenye muhadhara. Inna lillahi, sema la ilaha illa Allah, sema tena la ilaha illa Allah. Imani sharti ili Qur'ani iwe ponyo kwako, ili Qur'ani iwe pozo kwako, ili Qur'ani iwe rehma kwako, sharti lake kwanza uwe na imani mbele ya Mola wako mlezi. Sema la ilaha illa Allah, sema tena la ilaha illa Allah. Leo watu wanaokimbilia ya Mungu wamekuwa wachache. Watu ya Mungu hayataki kabisa, watu wanayataka ya sheitani. Ndugu zangu, na kuhusieni na kuihusia nafsi yangu, tuwe ni wenye kuyakimbilia mambo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semeni insha Allah. Sema tena insha Allah. Sema tena insha Allah. Sharti la pili la mtu mwenye kuwa na imani, Allah anasema mtu huyo akisikia maneno ya Mola wake, basi imani yake inazidi kupanda. Kama Allah amelikataza jambo, mtu huyo anakatazika. Kama Allah ameamrisha jambo, mtu huyo anaamrishika. Wewe ndugu yangu Muislamu uliyehudhuria katika eneo hili, basi katazika katika makatazo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na amrishika katika mambo aliyaamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sema inshallah. Lakini jambo la mwisho Allah anasema mu'min wa ala rabbihim yatawakkalun, waumini wa kweli wanamtegemea Mungu peke yake katika kila jambo lao.
Kimbilio lao ni kwa la ilaha illa Allah. Muhatarini hakuna tabu, mashallah. Hospitalini ikishindikana, kinachofuata tunaenda wapi? Tunaenda wapi? Inna lillahi. Mimi nataka nikutoe ni mashaka kidogo. Ili neno mganga ili kwa mganga, kwenda kwa mganga sio haramu. Mnanielewa? Lakini kwani hujawahi kwenda hospitali ukasikia kimeandikwa chumba cha mganga mkuu? Hujawahi kuona? Kipo hakuna? Ana tunguli? Anazo? Shida sio mganga. Mungu hajatukataza uganga, Mungu amekataza ushirikina. Sema la ilaha illallah. Leo watu wengi, au kabla sisi zama hizi za sayansi na teknolojia zijaingia, bibi zetu, babu zetu walikuwa wanaumwa au waumwi? Walikuwa wanatibiwaje? Kabla hivi vipimo vya kisayansi havijafika, walikuwa wanatibiana. Leo mtu akiwa na maradhi anakimbilia kwa mtu fulani mtaalamu anayejua miti na umwa tumbo, anachukua mti fulani anampa akachemshe akanywa. Kuna tatizo? Kama unaumwa kichwa, akichukua panado kinywa, hakuna tatizo. Tatizo ni nini? Tatizo wewe unaumwa maradhi, maradhi yako unayajua, unafunga safari mpaka kwa mganga wako mzee Likochopwike. Ukifika kwa mganga wako unaambia nipigie ramli. Akupigie nini? Hapa wangapi hawajawahi kupigiwa ramli? Semeni Allahu Akbar. Nani na nani anasema yeye hajawahi kwenda kwa mganga kwenda kupigiwa ramli hata siku moja? Mkono juu. Sema la ilaha illa Allah. Sema tena la ilaha illa Allah. Wengi tena, kuna mtu kitu si kitu, yaani akiona mende tu simu kwa babu yake, babu wamekuja mende hao siku sijaelewa mende hivi hivi au kuna mkono wa mtu, hebu angalia babu. Yaani baka mende waangaliwe. Sema la ilaha illa Allah. Kichwa kikiwa, anapiga simu kwa babu yake, kichwa kiangaliwe, kichwa cha kawaida au kuna mkono wa mtu. Shirki imetukamata kiasi cha kwamba Mola wetu mlezi tumweka mbali, shirki tumeiweka karibu zaidi. Leo kuna watu wapo hapa bilini mwao wanailizi mbili mbili tatu tatu, au watoto ndio usiseme, kila mtoto ana mzigo wake hapa. Uongo kweli? Kama sio kwenye mkono, kwenye kiuno, kama sio kiunoni, shingoni analo. Mnawavutisha watoto bange wakiwa wadogo kabisa. Inna lillahi. Wewe ukienda tu kwa babu yako, babu mwanangu usiku walali analia kweli, anachukua msokoto mmoja wa bange anamvalisha mtoto mkononi. Mtoto kitu chochote kinachokuwa mkononi anakipeleka wapi? Sema mdomoni. Dakika mbili tu mtoto anakoloma, oya oya oya. Mganga kiboko kiboko, bange imemkolea. Kuendekeza ilizi tu, shirki tu. Leo kuna majumba ya watu ukiingia, ukifika tu mlangoni unakutana na chupa limewekwa kubwa, ndani yake ina vitu. Yapo hayapo? Mengi tu. Shirki ndio tunavyovipenda kweli kweli, sie ushirikina. Leo mtu atakaenda kwa mganga, akifika pale yule mganga wake dakika mbili abadilike, assalamu alaikum, aonekana yeye huyu ndo mganga huyu. Uongo uongo? Na kama kuna watu wanaongoza kupenda mambo hayo, kina mama. Na niangalia, ndio ukweli. Kama kuna watu wanaongoza kwenda kwenye ushirikina, kina mama. Na kama kina mama wanaongoza kwenda ushirikina, waliolewa wawili watatu mpaka wanne. Subhanal malikul quddus. Bala sheo, ukiwa wake wawili uwe na Mungu, ukiwa na wake wawili kuendelea, hakikisha unadumu na dhikri muda wote. Utakula kila takavofaa utakula, visivyofaa utakula. Kina mama mnaenda muendi, mnatuloga mtulogi. Mwasikia? Wamesema tunawaloga. Mlikuwa mjui eh? Tunapigwa kweli kweli sie. Tuseme la ilaha illa Allah. Sema tena la ilaha illa Allah. Mtegemee Mungu peke yake katika kila jambo lako. Tuseme inshallah.
Ndoa yako ikitetereka, dada yangu, mtegemee Allah, ndio mwenye kutengeneza ndoa. Lakini katika kumtegemea Mungu, imani yako ya sasa, imani yako ya madhubuti. Leo kama kuna mtihani unawatesa watu kwenye majumba, ni mtihani wa mashaitani. Mashaitani kila nyumba yameingia leo. Haya mashaitani nafika kipindi watu wanauacha Uislamu kwa kuelekeza mashaitani. Leo kuna watu wapo hapa Waislamu wanaswali kwa sababu dini inataka waswali. Leo kuna watu wako hapa, katika mikono yenu mmevaa pete nyinyi, lakini hizo pete mlizovaa kwa sababu katika kibwengo, kwa sababu katika subiani. Leo kuna watu mpo hapa mnajistiri, si kana kwamba kataka Mungu, mnajistiri kwa sababu jini wako kapanda kasema usipojistiri anakutesa. Mpo hapa, semeni Allahu Akbar, semeni Allahu Akbar. Basi huo mtihani wa mashaitani, anayeweza kukunusuru ni la ilaha. Mashaitani yamekutawala kiasi cha kwamba Waislamu kutoka kwa Islam. Leo Waislamu mtoto wake wanaita wanapelekewa, sema la ilaha illa Allah, sema tena la ilaha illa Allah. Yapo leo kuna watu kwenye majumba yenu mna maji ya Mwamposa mnayo, mna mafuta ya Mwamposa mnayo. Uongo naogopa? Hata ukiuchuna unayo, unajijua tu, unasema ushe naye kama kaniona ndio. Sema ni Allahu Akbar. Nataka nikupeni mfano mdogo wa namna mitihani inavyokufika na Allah atavyoweza kukunusuru. Sema inshallah. Nenda katazame mtosha. Ayubu alayhi salam, Allah alimjalia, alikuwa na wake wengi, sio mke she, wake. Katika wanawake wengi Allah akaleta kheri, wakapatikana watoto wengi. Sheitani maluni laanatullah akaingia katika nyumba ya Ayubu, mashamba yote akayateketeza yote. Baada ya mashamba kuishi hapo, mifugo yake yote ikateketea. Wewe mitihani hii miwili ikikufika, hakuna mganga utakumtafuta kwa imani yako ndogo. Mashamba yateketee yote kwa wakati mmoja. Yaani unaenda unakuta mashamba yanawaka moto, unarudi nyumbani unakuta mifugo yako yote inakufa. Hii sio kawaida, inshallah. Inna lillahi. Ibilisi hakuishia hapo, akaenda akagusa familia yake, watoto wake wote wakafa wote. Ibilisi hakutosheka, akaenda akamtia maradhi Ayubu, maradhi ambayo yakatokwa madonda mwili mzima, bado ambaye alikuwa anafunza mwili mzima, na wake zake wakamkimbia wote, akabaki na mke mmoja akiitwa Birahma. Subhana Allahu Akbar. Alipobaki na mke mmoja, Ayubu anaumwa, amefilisika miaka 18. Nabii wa Mwenyezi Mungu anapita katika mtihani miaka 18, hakuwahi kumwacha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe maradhi yako na muda gani wewe? Hivi wewe na mtume wa Mungu nani anasikika haraka na Allah? Wewe na mtume nani Allah anamsikia kwa haraka? Basi alimwacha miaka 18. Wewe ukiumwa wiki tatu tu ushamaliza waganga wote wa Kondoa nzima. Mwili wake anawatoa anaweka pembeni. Baada ya kuweka anakwenda kumwabudia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akimaliza kufanya ibada anawachukua tena wale funza kule mbule alipowatoa. Watu wanamshangaa, anambia Ayubu umechanganyikiwa, funza hawa ndio wanaharibu afya yako, vipi unawatoa kisha unawarejesha? Ayubu anamwambia funza hawa Allahu Razzaq ndio amejalia wapate riziki, kisha mauti ukawafika wataenda kunishtaki kwenye mahakama ya Allah, na mimi sina majibu ya kwenda kumjibu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sie tunaweza? Sie mbu tuatuchanganya mbu. Si unamjua mbu? Ale na kuvuruga. Yaani Allahu Akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wala dallin. Pite mbu tusikione. Utasikia tu amin. Bonge. Sema la ilaha illa Allah. Sema la ilaha illa Allah. Miaka 18 Ayubu Bika funza wanatafuna mwili wake siku baada ya siku, afya yake inazidi kudhoofika. Pona mwili wake umedhoofika zaidi, wakaanza kutafunana wenyewe kwa wenyewe. Rahma anambeba mume wake, watu wanaambia tutawachoma moto wewe na mume wako wote tutawaangamiza. Anambeba, anakwenda naye pembezoni mwa mji, anafika kule anamchukua mumewe. Ulikuwa ukimlaza katika nguo, wakati wa kumnyanyua mapande ya nyama huyo Mungu shehe, Allah akampa mitihani hiyo miaka 18. Mimi na wewe nani tusipate mitihani? Shetani kamgusa mtume wa Mungu, wewe atakuacha? Kuswali utaki, na ukiswali swala yako ina viraka na matatizo kibao. Unaswali unamwaza mchepuko wako hapo hapo. Ukianza Allahu Akbar, bismillahir rahmanir rahim, idaya idaya 10,000 wala na kodi ya nyumba nadaiwa. Amin. Uongo? Wewe unaswali unamwaza idaya shehe. Idaya. Bismillah ilaha illa Allah. Unaswali wewe unamwaza idaya. Dua zenyewe sisi kuomba wavivu. Ili shetani kae mbali na sie, inabidi kila jambo letu kwanza tumtaje Allah katika kila jambo. Ukitaka kula dua, ukimaliza kula dua, ukitaka kunywa maji dua, ukimaliza kunywa maji dua, ukienda msalani dua, ukitoka dua. Tunaoishi kwa taratibu ni wachache kweli. Na mwingine dua anaomba kama wimbo tu, imani nayo hana. Maana usome dua ili dua ifanye kazi, uwe na imani, uwe na imani nayo. Kuna mabwana, na kupeni mfano mfupi sana, walipata fursa ya kumsikia Sayyid Abdul Qadir Jailani. Walipopata sifa zake wakatoka walikotoka, wakaenda kumtembelea. Walipofika kwenda kumtembelea, wakasikia Sayyid Abdul Qadir akiwa anasomesha, ulimi wake haukuwa mtamu kama ndimi zao. Allah akajalia kila mtu kampa sawa. Kama nyinyi wa rangi peni Qur'ani, mkisoma sauti zenu nzuri, Allah kakuchagueni. Hata msikitini kuna watu wakiadhini shehe, unajisikia raha. Anaadhini vizuri, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mwingine akiadhini unashangaa huyu anaadhini anaemea ndege. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sema la ilaha illa Allah. Mungu akupe. Ani hii iko baadhi ya mtoto kusema na ghaini mtihani. Uongo kweli? Wale mabwana walipomsikia wao ndimi zao laini, wapo fasaha, ndimi zao wao laini kuliko ya shehe, wakamtoa maana kwa sababu tu ya baadhi ya herufi anazitoa maana, anazikosea kosea. Wale bwana walipomtoa maana, baada ya muda wakaomba ruksa waende mtoni kuoga. Walipoingia mtoni kuoga, wamevua nguo zao wameweka pembeni, wao wanaingia mtoni. Kitendo cha kuingia mtoni tu, simba wamekaa kwenye zile nguo zao. Simba si mnamjua eh? Simba si mnamjua? Sio Simba Sports, Simba mnyama mwenyewe. Sema la ilaha illa Allah. Nguo zimekaliwa na simba, toka. Fanya masiara na simba ni? Kila akitaka kutoka nguo zimekaliwa na simba, saa 1, saa 2, saa 7 mpaka saa 10 hawajatoka kwenye maji. Shehe anawaambia wanafunzi, nipelekeni mtoni. Anafika mtoni, kanyuka, wale wametoka mtoni nguo zao. Shehe akawaambia, mmezifundisha ndimi zenu kuyasema maneno ya Mungu, hamjazifundisha nafsi zenu kuwa na hofu ya Mungu. Semeni Allahu Akbar. Angalieni hata dua za wazee wetu zamani na dua zetu sisi. Wazee wetu zamani walikuwa wakisoma dua zinapokelewa haraka kuliko zetu. Si elimu yetu zimejaa sifa tu, kutafuta sifa kwa watu, sio kutafuta sifa kwa la ilaha. Yaani mtu akijua kusoma basi yeye anataka sifa kwa watu, watu wasifie. Semeni subhanallah. Jifundishe wewe kutafuta sifa kwa la ilaha. Ayubu mtume wa Mungu anashushiwa wahi na malakul katika mwaka wa 18 Anakuja malaika Jibril alayhi salatu wassalam, anamtolea salamu Ayub thalatha marat, mara tatu. Ayubu anashindwa kuitika salamu. Ayubu alipokuwa anashindwa kuitika salamu, baada ya muda Ayubu anapokea salamu aliyokuwa anapewa malaika wa Allah, Malaku Jibril. Anamuuliza Ayubu, vipi, mbona kutolea salamu mara tatu unashindwa kuitika salamu? Wewe kwani hujui umuhimu wa salamu? Ayubu anamwambia, zama ulipokuwa ukinitolea salamu, katikati ya ulimi wangu kulikuwa kuna funza anautafuna ulimi wangu kwa kasi na spidi kubwa, nikatambua funza huyu ana njaa kali, na iti kama ningetikisa ulimi wangu kwa kuitika salamu yako, basi ningemwondosha funza huyu katika riski ambayo Allah amejaalia aipate kwenye ulimi wangu. Semeni subhanallah. Ayubu ananyanyua mikono yake anamwomba Allah. Baada ya kuomba Allah, Allah anaambia Ayubu, piga miguu yako kwenye ardhi. Anapiga miguu kwenye ardhi, inatoka chemchemu ya maji. Ile chemchemu ya maji Ayubu anaambiwa anywe, mengine anapaka kwa baraka ya maji yale. Ayubu anapona, Ayubu anapata uzima. Ya Allah alimpa badala kwa uwezo wake. Semeni insha Allah. Na sisi leo tutaomba dua. Dua yetu tutatumia maji mliokuja nayo. Kila mtu atakaye kitako atashika maji yake, tutamkabidhi Allah. Kupitia maji hayo Allah atarejesha tumaini letu kwenye maisha yetu. Tuseme inshallah. Ataponya maradhi yanayotutesa, tuseme inshallah. Atatunusuru na mabalaa, tuseme inshallah. Ndugu zangu Waislamu, kutokana na wakati umekwenda na shekhe ana jambo kubwa la kuja kusema, mimi niishie hapa, shekhe aje kuendelea, nitarejea baadaye kwa ajili ya dua. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.